Inaanza. Na huyu bwana mzee, vipi ndugu yangu?
Na jirani yako Urasa yuko hapa.
Uko salama? Bwana Urasa, mnaendeleaje? Jamani salama? Mmeshaandikisha? Salama kwema. Majukumu. Ehe. Asante sana.
Mara Baraza. Na kitu sio mbaya. Mwenyekiti hapa ni swala la usalama wakati na mawakala mnao wawili tu, CCM na Chadema. Okay, sawa. Basi kama kuna lolote mtaniambia. Hapa itakuwa kwa watu 120 kwa siku ya kwanza.
Ndugu zangu, nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee.
Naitwa Leonard Manyama, ni diwani wa kata ya Wazo ndani ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Leo tarehe 11 mwezi wa 10 2024 tumeanza rasmi zoezi la uandikishaji kwenye daftari la wakazi kwa ajili ya kupiga kura kuchagua viongozi wa serikali za mitaa, uchaguzi ambao tunaotarajia kufanyika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024, ambapo wakazi wa mitaa husika watachagua mwenyekiti wa mtaa, watachagua na wajumbe wa kamati ya mtaa, maana yake wale wajumbe watano wa kundi mchanganyiko watatu na kundi la kina mama au kundi maalum la kina mama wawili. Kwa hiyo zoezi limeanza leo tarehe 11 kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 12 jioni na litaendelea mpaka tarehe 20 ya mwezi huu wa 10 2024, maana yake siku ya Jumapili ile inayokuja ya wiki ijayo. Nimefanya ziara kwenye vituo mbalimbali kwenye mitaa yetu mbalimbali ya kata ya Wazo. Kwa kweli niwashukuru sana wananchi wa kata ya Wazo, wengi wamejitokeza sana. Ni siku ya kwanza lakini hamasa imekuwa kubwa sana. Niwashukuru wananchi wote, niwashukuru wenye viti wangu wa serikali za mitaa kwa kuhamasisha, niwashukuru watendaji wa mitaa kwa kazi kubwa na nzuri waliofanya, lakini pia niwashukuru na mabalozi wenye viti wa shina na viongozi wa chama kwa kuhamasisha wananchi kuja kujitokeza kwenye zoezi la uandikishaji la daftari la wakazi wa mitaa yetu kwa ajili ya kushiriki zoezi la kupiga kura siku ya tarehe 27 mwezi Novemba 2024. Niwaombe tu wananchi ya kwamba leo tarehe 11 mwezi wa 10 ndio siku ya kwanza. Bado tuna siku zingine mbele mpaka tarehe 20. Na bahati nzuri kesho tarehe 12 ni Jumamosi, tuna Jumapili, tuna Jumatatu tarehe 14. Kwa hiyo tuna siku tatu hapa, hata kwa wale ambao ni wafanyakazi watakuwa kwenye mapumziko, twende tujitokeze. Bahati nzuri kwenye kata ya Wazo tuna vituo vingi. Serikali za mitaa yetu, kila ofisi ya serikali ya mtaa kuna kituo. Kwa hiyo kufika ofisi ya serikali ya mtaa una uwezo wa kuandikishwa. Lakini pia tumetoa vituo vingine nje ya ofisi za serikali za mitaa ili kusogeza karibu na wananchi. Kwa hiyo kuna mitaa mingine na vituo vitano, mitaa mingine na vituo vitatu, mitaa mingine na vituo vinne. Kwa hiyo kwa kweli tunawaomba wananchi wajitokeze kujiandikisha ili waweze kupata haki yao ya kupiga kura tarehe 27 mwezi Novemba kuchagua viongozi wao wa mitaa kwa ajili ya kuwaongoza tena kwa kipindi cha miaka mitano. Niwaombe ya kwamba zoezi la kuandikisha ni tofauti na zoezi la uandikishaji la uchaguzi mkuu mwakani. Wengi wamekuwa wanakuja wanauliza lini watapata vitambulisho vya kupiga kura. Hili zoezi halihusishi vitambulisho vya kupiga kura. Vitambulisho vya kupiga kura hutolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambavyo vinatumika kwenye uchaguzi mkuu wa wabunge, rais pamoja na madiwani. Zoezi ambalo kwa mkoa wa Dar es Salaam litaboreshwa daftari hilo mwakani 2025 kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwezi wa 10 mwakani. Lakini kwa sasa hivi unachotakiwa kufanya kama we ni mkazi wa mtaa husika, una umri wa miaka 18 na kuendelea, au itakapofika mwezi Novemba utakuwa umetimiza umri wa miaka 18, ruksa kujiandikisha, ili mradi ujiandikishe kwenye mtaa unaoishi, uwe mkazi wa mtaa husika, unaruhusiwa kujiandikisha. Uwe na umri wa miaka 18 na kuendelea, ruksa. Uwe na akili timamu, ruksa. Unakuja kuandikishwa na majina yatabandikwa kwenye mbao za matangazo za mitaa husika, ili kila mmoja baada ya zoezi anakwenda kwa jina lake, na madaftari haya ndio yatakayotumika siku ya uchaguzi tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Niwaombe wananchi tuendelee kujitokeza kwa wingi, bado tuna siku takriban 8-9 mbele yetu za zoezi hili likiendelea. Kwa hiyo asije kusema mtu kwamba sikupata taarifa, tunajitahidi kama viongozi kuhamasisha, na nikuombe wewe ambaye unapata taarifa hii mjulishe na mwingine ya kwamba zoezi la uandikishaji kwa ajili ya kupiga kura uchaguzi wa serikali za mitaa limeanza rasmi leo tarehe 11 mwezi wa 10 2024. Asanteni sana.
Na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.